Jamani, limeisha hilo. Jamani, limeisha. Jamani, tuonane siku nyingine.
Wananchi wameikataa taarifa hiyo baada ya kubaini dosari mbili katika kipindi cha robo ya kwanza ya mwaka 2019, ambapo wamesema wakubaliani na bei ya mafuta ya diesel shilingi 2500 yaliyotumika kusukuma pampu ya maji, pamoja na kueleza kuwa kuna ubadhirifu wa fedha zilizolipwa na wanafunzi kwa ajili ya kuchangia maji mwaka 2019 shule ya msingi Wanginyi.
Sisi wananchi tunakosa imani na jumuiya ya watumia maji, na kinachotakiwa ni kwamba hili jambo tunahitaji lipatiwe majibu. Hii taarifa hatuwezi kuipokea mpaka hadi tumepata uthibitisho. Risiti zingine zipo, zingine hazipo. Ndani ya miezi mitatu tutapata risiti ambazo tulipewa kwa ajili ya kununulia mafuta, na ndani ya miezi mitatu tutakosa risiti ambazo hazikutolewa. Kwa hivyo tunaomba ipatikane timu ya ufuatiliaji ya kukagua hizo risiti ambazo zilitumika kununulia mafuta na kuonyesha kwamba ni risiti ngapi ambazo tulikosa na kwa bei ya shilingi ngapi. Tunaamini ya kwamba kwa miezi mitatu bei hazitaweza kupanda kwa 50%. Tutaangalia risiti aliyonunulia kwa kipindi cha mwezi Oktoba, tutaangalia risiti ya mwezi Novemba, tutaangalia risiti ya mwezi Disemba. Tunaamini ya kwamba tutapata majibu, lakini kwa taarifa hii mimi binafsi siwezi kuipokea kutokana na gharama zilizoainishwa hapa, hasa kwenye kipengele namba 1 kwamba mwaka 2019 tulinunua mafuta diesel kwa shilingi 2511 na senti 11. Hiyo sintakubaliana nayo. Naomba tu kwamba kwa sasa ufanyike uchunguzi kwenye jumuiya ya watumia maji ili tuweze kujiridhisha na taarifa hii tuweze kuidhinisha. Lakini kwa sasa mimi binafsi nakataa kwamba siko tayari kuipokea taarifa hii. Asante.
Ni kiasi fulani na fedha nilizokusanya ni kiasi fulani. Lakini unapofika kutuambia huna mafaili, natakiwa sisi tufike kule shuleni, labda ndio utatoa taarifa. Ina maana kwamba sisi tusiye na watoto pale shuleni utatuhitaji. Mheshimiwa, ninafahamu michango ya wazazi pale. Mimi mwenyewe ikiwa nina watoto pale, nalazimishwa kutoa mchango kila wakati, nalazimishwa kutoa mchango.
Aseme wanafunzi walikuwa wangapi 2019 2020, hapo tunaenda sawa. Lakini akisema kwamba mimi nilikuwa sijui, hayo ni maneno ya porojo. Lazima aseme tu ukweli kwamba tulikuwa tuna watoto kadhaa na hela iliyopatikana ilikuwa kiasi fulani.
Jamani, hii ni
Tusianze kudanganyana, tusianze kudanganyana.
hawezi kuzi.
Mzazi, kila mtoto anachangia shilingi 7,000. Katika 7,000, 3,000 ya maji, 4,000 mambo mengine. Sawa jamaa? Sasa kwa swali lililopo ninavyolijua, taarifa ya maji walioileta hapa imeeleza hivyo, lakini bahati mbaya hapa sina mafaili, na mimi ningesema yangu, na taarifa zangu mimi natoa kwenye mikutano ya wazazi. Sasa mlitaka na nilete mafaili hapa ya matumizi ya pesa ama?
Mara baada ya mwenyekiti wa kijiji kuahirisha mkutano huo na kuahidi kualika wataalamu wa fedha kutoka halmashauri ya wilaya ya Njombe kwa ajili ya kuchunguza jumuiya hiyo, mwenyekiti wa jumuiya ya watumia maji kijijini hapo Bwana Boaz Kaberege amezungumzia sakata hilo.
Nzilano yeye huwa anajitolea, anafanyaga kazi, utafikiri mradi wa kwake ndio kinachoganiwa.
Hapana.
Kwa hiyo ndugu zangu, basi tuelewane, tuelewane. Jamani, basi tuelewane, tuelewane. Unataka kuruke kwangu sasa, usiruke kwangu.
Soma kipengele namba 23
Jamani, jamani tuelewane. Jamani tuelewane sasa, jamani tuelewane. Tuelewane. Jamani, tumeshakubaliana kwamba taarifa ibaki. Tumesema taarifa ibaki. Sasa hii taarifa inabaki, tufanye wataalamu, tutafute wataalamu ambao wasipitie taarifa, wasikague taarifa hizi, waangalie, wachanganue haya mahesabu na namna gani yalivyokuwa.
Ndio. Lakini tushirikishe.
Kwa hiyo tunafikiri tunaifanya hilo. Litafanyika hilo.
Tushirikishe, tuwe kila kimoja.
Tutatafuta wataalamu wasaidie kufanya uchunguzi wa mradi huu wa maji, namna ulivyokwenda na ununuzi wa mafuta umekaje.
Ndio.
Kwa hiyo ndugu zangu, kupitia hapa nafikiri tutaahirisha taarifa hii ya maji, tunaiahirisha mpaka hapo tutakapoweka taratibu, hesabu zifanyiwe upya, zipitiwe na wataalamu. Sawa jamani, zipitiwe na wataalamu ili waone hesabu hizi zilizokuwa ni sahihi. Sawa. Kwa hiyo baada ya kusema ndugu zangu, naomba niahirishe mkutano sasa, maana ulikuwa na maji, naomba niahirishe mkutano huo ni mpaka hapo taarifa hizi zitakapokaa vizuri. Kuisha.
Nimeleta taarifa ya maji, lakini wananchi hawajaridhia kwamba waipokee. Inawezekana kuna makosa madogo yaliyofanyika kwenye kupiga mahesabu pale juu, ndo kosa lake labda ni hilo, lakini sisi tutajitahidi kurekebisha, tuone tutakaa na wenzetu tuirekebishe ili tuisome tena,
Changamoto imeonekana ni risiti.
watakaoridhia tuisome basi.
Kwa mfano mngepewa muda, risiti labda mnazo?
Kuna risiti zipo ambazo kila alipokuwa anakwenda kununua mafuta kuna baadhi ya risiti zipo. Kuna baadhi ya risiti zipo ambazo atazipitia kwenye daftari la kumbukumbu, tutazirejesha ili wazipitie nazo ili kupata uhakika zaidi.
Uamuzi ambao umefikiwa kwamba labda taasisi yenu ichunguzwe, pengine nyinyi mnaupokeaje?
Sasa sisi hatuna majibu mengine kwa sababu kama wao watahitaji kwamba ichunguzwe, tutakubaliana.
Vielelezo vya matumizi vyote mnavyo?
Vielezo vya mapato na matumizi vipo kama daftari na nini ambamo taarifa zote zilikuwa zinaingia mle. Kama kuna ununuzi wa chombo fulani, kuna ununuzi wa mafuta na nini, kila kitu vilikuwa vinaingizwa kwenye daftari la kumbukumbu.
Unaitwa nani?
Boaz Kabelegi.
Awali wananchi hao wameonyesha kutoridhishwa na utendaji kazi wa mtendaji wa kijiji hicho Bi Neema Mauridi pamoja na mwenyekiti wake kwa kile walichosema kuwa wamekuwa wasomi taarifa za mapato na matumizi kwa kipindi cha miaka miwili na kupelekea kuhisi uwepo wa mianya ya rushwa.
Ni kweli mkutano wa mapato na matumizi tulikuwa na kiu nao. Unajua hela ya mtu hata iwe senti 5.
Aha, ni kwamba wanaiba hela, wanaiba hela na wanaiba hela kwa sababu wale wakingishaji wa maji hawana elimu ya kusoma ile nini mita.
Na kwa nini labda mmefikia kusomewa taarifa ya zaidi ya miaka miwili? Kwa nini?
Yaani hii hapa imeshinikizwa na mbunge alipotembelea eneo hili kwamba ifikapo tarehe 30, ina maana sasa tulikuwa hatujasemea toka 2019.
Ongeza sauti, ongeza sauti.
Tulikuwa hatujasemea toka 2019. Sasa kuna kipindi ametembelea mbunge mwezi wa 8 mwishoni, akatoa amri kwamba muwasomee wananchi taarifa hii haraka kabla iwezekanavyo.
Mmeridhika nayo kwa kiasi gani taarifa?
Wastani kwa kweli. Taarifa ya watumia maji ni kweli imetuchefua sana. Kwa nini? Kwa sababu inaonekana taarifa hazijaandaliwa kiuhakika. Yaani ina maana pale zimetengenezwa. Kwa mfano, mafuta tulivyopiga hesabu pale nani ya kwanza tu, mafuta bei iliyonunuliwa inaonekana kwa 2019 kwa Lupembe imenunua kwa lita moja kwa shilingi 2500 na zaidi. Na haijawahi fika kipanda bei katika miaka yote kama mwaka huu. Kwa maana mwaka huu hata 2500 na ngapi haijafika, lakini kwa taarifa ya nyuma ina maana ilinunua gharama kuliko sasa hivi.
Kama sio halali manake kuna nini?
Maana yake kutakuwa na urasimu.
Kwa hiyo mnafikiri nini kifanyike labda?
Tunachofikiri waje wataalamu wa mahesabu watusaidie kupiga mahesabu.
Kwa uongozi wa kijiji tu peke yake naweza haliwezi kufanikiwa.
Kwa hiyo unataka kusema nini sasa?
Nataka niseme inatakiwa aje mwana mahesabu mkaguzi.
Sasa ni